Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu almuhtaram mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa hakika tunatumia nafasi hii ya dhahabu kuwakaribisha wale wote ambao wamewasili katika jambo letu hili la leo, jambo kubwa kabisa la Place ambayo imeandaliwa na HURAILA Classic. HURAILA Classic ambayo ndani yake unakutana na Baitul Halali. Leo tuna jambo adhimu kabisa kabisa mahala hapa ambapo tupo. Karibuni sana na mutusikilize vizuri ili tuweze kuelewana na kuyafanyia kazi yale ambayo yatakayowasilishwa. Mimi naitwa Sultani Abdullah, ndiye ambaye nitakayekuwa naongoza hili jambo, na ratiba yetu ni fupi sana ambayo tutaianza kwa ufunguzi ambao ndio huu tupo kwa sasa. Baada ya ufunguzi tutakuja katika maudhui ili kujua kile ambacho tunachotaka kukiwasilisha kwenu ni kitu gani. Baada ya kumaliza maudhui tutakuja na maswali, kwa sababu waandishi ni wengi, lazima kutakuwa kuna sehemu ya kuulizana maswali na kujibiwa ambayo takriban kama matano sita itakuwa imekaa vizuri. Baada ya maswali tutakuja kupata neno kwa wahamasishaji wetu ambao tupo nao hapa na tutawajua. Baada ya hapo, kama ilivyo taratibu za Baitul Halali, ndani yake lazima kuwe kuna burudani walau kwa ufupi kabisa, na tutazipata hizo insha Allahu taala. Baada ya burudani, kama ilivyo taratibu na ada, itatolewa neno la shukrani na ufunguzi rasmi wa kile ambacho tulichokikusudia. Baada ya kumaliza hivyo, insha Allahu taala tutamalizia kwa neno la kufungia, tutakuwa hivyo pia tumefunga. Kwa hiyo kwa sasa niwakaribishe tena na wale ambao wanaotufuatilia kupitia katika vyombo vyetu hivi vya habari, insha Allahu taala tuwe sasa hadhir kwa ajili ya kuja kusikiliza neno husika la maudhui yetu ya press hii ya leo ambayo imeandaliwa chini ya kampuni yetu ya HURAILA Classic ambayo ndani yake unakutana na Baitul Halali. Kwa hiyo kwa sasa bila kupoteza time, nitamwomba mkurugenzi CEO wa HURAILA Classic ambaye pia ndo mwandaji mkuu wa Baitul Halali, Said Musa Huraila, walau sasa apate kutumia nafasi hii ya kuja kuleta maudhui ya jambo letu ambalo tupo nalo leo. Tuna jambo gani na jambo gani tunaliwasilisha mbele ya jamii, mbele ya watu wapo hadhir wakitaka sasa kufahamu timu nzima ya HURAILA Classic inakuja na nini leo sehemu hii yetu ambayo tupo nayo. Mkurugenzi Said Musa Huraila, falitafadhal mashkura wa mahjura. Kwa sasa uje sasa hapa ulete maudhui ya jambo letu ambalo tupo nalo kwa sasa. Karibu sana Said Musa Huraila.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza awali ya yote nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wanahabari ambao mmeweza kujumuika nasi kwenye siku hii ya leo ambayo tunataraji tuwape neno letu ili neno hili insha Allah liweze kwenda kwenye jamii ambayo inatuzunguka na baadaye inshallah ili liweze kuleta matokeo chanya. Niwashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini pia nianze kwa kuielezea kwa ufupi dhamira au dhumuni ya sisi kujumuika hapa. Tumekutana hapa kwa ajili ya tukio Ambalo tunataraji kulifanya mwaka huu insha Allah, kama ilivyokuwa kawaida na ada ya Huraira Classic Tanzania, ambayo imekuwa ndio mwandaaji mkuu wa events zote za Baitul Halal. Baitul Halal tulianzisha miaka 4 iliyopita ikiwa na dhumuni la kuwalingania watu juu ya mambo ya kheri, watu kuweza kufanya mambo mazuri ya halali ambayo itawapelekea watu kuwa kwenye taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tumekuwa tukifanya jambo hili kama dawa kwa njia ya sauti, kwa njia ya music ambayo inapenya kwenye masikio ya wengi kwenye dunia yetu hii ya leo. Kwa hiyo Baitul Halal ilikuwa na dhumuni la kuwalingania watu kutoka kwenye mambo mabaya na kuja kwenye mambo mazuri. Na tunashukuru Mungu, alhamdulillah, toka tulipoanza miaka 4 mpaka 5 mpaka sasa tunakwenda kutimiza mwaka wa 4 mfululizo. Tunashukuru sana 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 kwa watu ambao wameweza kutusupport, lakini wameweza kutuvumilia kwa changamoto zetu nyingi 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 ambazo zimekuwa zikitufanya tukue, zimetufanya tuwe imara, lakini pia zimetufanya tuendelee kupambana ili kuweza kufikia yale malengo yetu. Na Baitul Halal hii ni platform maksusatan kwa ajili ya waimbaji wa kasida wa Kiislamu ambao wana talent za kuimba, talenti ambazo tumekuwa tukiziona kwa watu wakiwa wanatoka kwenye mambo mazuri, mambo ya kheri, zikiwa zinatoka kwenye madrasa, zikiwa zinatoka kumwimbia Mungu na zinakwenda kuimbia upande mwingine, upande ambao sisi kama vijana tukiamini kuwa ni upande ambao una mafanikio, upande ambao una maisha, upande ambao una umaarufu pia. Sasa ili tuweze kuvichunga vipaji vyetu, ili tuweze kuwachunga vijana wenzetu na vipaji vyao, tukaonelea tuandae hii Baitul Halal ambayo kimsingi kama nilivyozungumza kuwa ni sehemu ya vijana kuonyesha kazi zao, kuonyesha talanta zao. Alhamdulillah, mpaka sasa tunashukuru Mungu, wako watu wengi nikiwemo na mimi mwenyewe, ikiwa tumepita kwenye hii Baitul Halal ambayo imetufanya mpaka sasa pia tuwe hapa na tuweze kushiriki mambo mengi mengi makubwa. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Kwa hiyo nilitaka kwanza niwape picha ya hiki kitu ambacho ninachotaka kukisemea ili kila mmoja wetu apate kuelewa kichwani kwake nini ambacho tunakwenda kukizungumzia. Lakini pia tumekuwa tukiandaa hafla, tumekuwa tuna uradi au ada ya kila mwaka kuandaa tukio kubwa ambalo huwa linafanyika Disemba. Na kama watu wengi ambao mnavyofahamu, Disemba ni mwezi ambao Wengi madhambi ya mwaka mzima hufanywa kwenye Disemba tu. Dhambi za mwaka mzima watu wanaweza wakazifanya kwenye Disemba, na watu wengi mwezi huo ndio huwa wana vacation, huwa wanakwenda Dubai, huwa watu wanakwenda kwenye sehemu nyingi nyingi za starehe kwa ajili ya kutuliza akili zao kwa pilika za mwaka mzima. Sasa tukaonelea kuwa ni lazima tuwe tunaweka kitu ili tutakapomkataza mtu, tutakapomhubiria mtu kuwa usifanye jambo hili ni baya, kukawepo kitu ambacho anaweza akaenda kukifanya kama mbadala. Kwa hiyo kila mwisho wa mwaka tumekuwa tukiandaa hafla ambayo sisi tumeipa title ya Voice of Halal, ambayo ikiwa ina lengo la kuwahubiria pia hata wale ambao wako kwenye sehemu hizo za mambo ambayo yasiyofaa, wanaweza wakashiriki ikiwa ni Waislamu, wanaweza wakashiriki kwenye tukio hili, kwa maana wako waimbaji wengi wa Bongo Flava, wako waimbaji wengi wa taarab, wako waimbaji wengi wa dance ni Waislamu. Sasa pengine huenda wakawa wanajihisi kuwa sisi hatuna nafasi kwa Mungu, au sisi pia tumewatoa kwenye haya mambo yetu. Kwa hiyo tumejaribu pia kuwaomba na kuwashajihisha ili pia nao waweze kushiriki kwenye Voice of Halal, kwa maana sauti zao sasa wazitumie pia kwenye mambo ya halal, ili kesho na kesho kutwa huku kwetu nako kuweze kunawiri na kuweze kuwa juu zaidi. Sasa jambo kubwa kubwa ambalo limeweza kutusimamisha hapa ni Voice of Halal Festival ambayo tunataraji tuifanye mwaka huu. Tumekuwa tukiandaa hafla za mwisho wa mwaka, lakini hii ambayo tunaiandaa sasa ina utofauti mkubwa sana. Kwa maana kwanza itakuwa ni festival ambayo imekamilika, na bila shaka hii ndio itakuwa festival ya mwanzo ya kaswida, festival ya mwanzo ya kaswida, kwa maana ndani yake kutakuwa na watu wanamwimbia Mungu, watu wanamwimbia Mtume Muhammad, watu wanawaimbia wazazi na vitu vingi ambavyo tumefahamishwa kwenye vitabu na maelekezo pia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii itakuwa ni festival ya kwanza ya kasida kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Lakini pia tukumbuke Baitul Halal ni hafla ambayo ya kasida inayowakutanisha waimbaji wa kasida kutoka sehemu mbalimbali. Kama nilivyosema hapo awali, ni platform kwa ajili ya waimbaji wa kasida wa Kiislamu ambao wana talent. Tumekuwa tukiandaa matamasha haya tukipokea wageni kutoka nje. Tushapokea wageni kutoka Kenya, Burundi, Kongo, hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia mikoani na nje, yani ya Afrika ya mbali, Afrika ya Magharibi. Mwaka jana alhamdulillah, sorry, mwaka juzi, mwaka 2021, 2020 tulikuwa tuna hafla na mgeni wetu mwimbaji kutoka Morocco ambaye anaitwa Ali Al-Madidi, ambaye yeye alikuwa ni bingwa namba 3 kwenye mashindano ya Munshid Sharjah, mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka kule Dubai.
Inasimamiwa na television kubwa ya pale Dubai, Sharika Television. Ilikuwa ni fursa mzuri sana kujumuika naye, lakini pia kutupa experience ya namna ambavyo wao pia huwa wanafanya, lakini pia ilituongezea kitu na ari kuelekea mbele. Na hivi leo pia tunatangaza rasmi tamasha letu hili la Voice of Halal Festival ambayo tunataraji kuanza tarehe 29 mwezi Disemba, tarehe 29 mwezi Disemba 2022 mpaka tarehe 3 ya mwezi Januari 2023. Kwa maana programu zetu zitaanza kuanzia tarehe 29 mwezi Disemba mpaka tarehe 3 ya mwezi Januari. Lakini pia kwenye hafla hizi tunataraji tuwe na mgeni wetu mwalikwa ambaye ningependa nimtangaze kwenu ndugu zangu wanahabari, Yassine El Chehab. Jina lake ni Yassine El Chehab, lakini pia amekwisha shiriki kwenye majukwaa tofauti tofauti makubwa, lakini pia ameshashiriki kwenye mahojiano ya vituo vikubwa vya kimataifa. Kwetu huku bado, lakini kwa wenzetu ziko interviews ambazo huwa zinafanywa na mafanani wakubwa, kwa maana ikiwa ni live, wale watu wanakuwa wanatumia vyombo, lakini pia na fanani anakuwa yuko pale. Kwa hiyo yeye ameshashiriki vituo vingi vya habari, lakini pia ni mtu ambaye anaandaa pia hafla zake nchini Morocco kila baada ya muda. Kwa hiyo tunataraji inshallah Yassine El Chehab ambaye yuko hapa kwenye bana zetu, tunataraji kuwa naye inshallah biidhnillah kutoka tarehe 29 tukiwa tunampokea, na tarehe 1 mwezi Januari ndio tunataraji kuwa naye kwa hafla kubwa ya Baitul Halal Concert ambayo itafanyika pale Serena Hotel kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku. Kwa hiyo Yassine El Chehab yeye atakuja Tanzania kushare experience na sisi waimbaji wenziwe ambao tuko hapa kwa ajili ya kutufanya pia tukaweza tukasogea mbele zaidi walipokuwa wao nafasi walizozipiga. Kwa hiyo tunataraji inshallah kuwa na Yassine El Chehab tarehe 1 ya mwezi Januari, 1st January, Serena Hotel. Tutakuwa na Baitul Halal Concert ambayo hiyo ndiyo itakuwa kilele ya festival yetu yote inayoanza tarehe 29. Tarehe 29 tunataraji tutakuwa na listening party, listening party ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kuzisikiliza na kuzindua pia album yetu ya The Voice of Halal 2022 ambayo ndani yake kuna tracks kadhaa zikiwemo na waimbaji wengine ambao si wa kasida ndani ya hiyo album ya The Voice of Halal 2022 tarehe 29. Lakini tarehe 31 tunataraji tuwe na Jalsatul Khalij. Jalsatul Khalij ambayo itafanyika City Mall kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6. Na hii Jalsatul Khalij itakuwa ni kwa ajili ya kuzihuisha zile tamaduni za Khalij, watu wa Khalij, namna wanavyovaa, namna wanavyocheza, namna wanavyokula, wanavyokunywa. Watu wengi huku kwenye nchi zetu za Afrika Mashariki tumekuwa na utamaduni wa kutumia zaidi tamaduni za Waarabu, kwa maana tulishakuwa tuko nao hapa. Kwa hiyo tutazihuisha zile ili watu waweze kupata ladha na siku hiyo itakuwa ni kana kwamba watu wapo kule Sharjah, Dubai, watu wakawa wanapata zile ladha tofauti tofauti. Kwa hiyo pia baada ya tarehe 31 tutakuwa na hiyo concert ya Baitul Halal ambayo ndio itakuwa kilele tarehe 1 ya mwezi Januari ambayo itafanyika Serena Hotel. Lakini pia baada ya hapo tutafanya hafla insha Allah tarehe 3 ya mwezi wa kwanza Zanzibar pale Midpoint. Tutafanya pale hafla fupi kwa ajili ya watu wetu wa Zanzibar. Tumekuwa tuna utaratibu wa kuwaendea watu wetu ambao wanatupenda na wanatufuatilia, lakini this time tutafanya Zanzibar inshallah tarehe 3 ya mwezi Januari pale Midpoint. Kwa hiyo naomba sana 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 niwatangazie kuwa The Voice of Halal Festival 2022-2023 itafanyika kuanzia tarehe 29 ya mwezi wa 12 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa kwanza. Lakini pia tunao utaratibu ambao tumeuweka kwa ajili ya wadau wetu, watu wetu ambao wangependa kushiriki na sisi kwenye hili. Lakini pia ni wajibu wetu sisi kushiriki kwenye mambo kama haya, hasa mambo ya burudani, kwa sababu kuna watu hawawezi kwenda maklab, kuna watu hawawezi kwenda kwenye mambo mabaya. Hizi ndio sehemu za kutoka na familia zao, za kutoka na watoto wao, wapenzi wao, wake zao, wakaja kushiriki kwenye jambo kama hili na wakapata burudani safi za kasida. Kwa hiyo tumeweka utaratibu ambao kila mtu mmoja ambaye atahitaji kushiriki katika hili, tumeweka gate pass, na gate pass hizi zitamwezesha mdau au yule ambaye anahitaji kuhudhuria kushiriki kwenye events zote, kwa maana atakapokuwa na gate pass moja ataweza kushiriki kwenye hafla ya tarehe 29 listening party, ataweza kushiriki kwenye hafla ya Jalsatul Khalij ambayo ni tarehe 31 City Mall, ataweza kushiriki kwenye Baitul Halal concert ambayo itafanyika Serena Hotel tarehe 1, ataweza kushiriki Midpoint Zanzibar tarehe 3 ya mwezi Januari kwa gate pass hiyo hiyo moja, kwa maana tutatoa gate pass ya festival nzima, na gate pass hizi kila moja inalipiwa shilingi 100,000. Kila gate pass moja inalipiwa shilingi 100,000, class moja, kwa maana 100,000 yako ndio ambayo itakufanya uweze kuhudhuria kwenye hizi hafla zote. Amri yako, umeamua kwenda kuja hafla ya Serena wewe, umeamua kuja City Mall wewe, umeamua kuja tarehe 29 wewe, umeamua kuja Midpoint ni wewe, umeamua kuja zote ni wewe, amri yako. La, umeamua bwana, hafla moja siendi, nitakuwa na mambo, nitakwenda Serena, ile gate pass yako anaweza akaitumia mtu mwingine akaja kwa jina lako. Lakini pia umeamua nitakwenda mbili tu, moja siendi, anaweza akatumia mtu mwingine. Zote siendi, atakwenda mtu mwingine, pia linawezekana. Almuhimu ni kusupport jambo hili, lakini pia ni kutoa ushirikiano kwenye mambo haya ili wenzetu Wanetu, wadogo zetu wasije wakaenda kwenye mambo mabaya, wasije wakaenda kwenye mambo ambayo hayafai, wakitaraji kuonyesha talanta zao. Kwa hiyo hili ni jukwaa ambalo watu wanatakiwa kulipa nguvu, kulipa support, ili kesho na kesho kutwa inshallah na sisi tuwe tunazungumza mambo makubwa kama wanavyozungumzwa kina Maher Zain, wanavyozungumzwa na watu wengine. Niwaombe sana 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 sana, ndugu wanahabari, tuweze kulifikisha hili kama lilivyo, lakini pia tunataraji sana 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 support yenu na nguvu yenu, msituache katika hili, ili liweze kufika kwa jamii na jamii pia ipate kuongoka na ipate kuburudika kupitia hafla hii ya Baitul Halal. Narudia tena kuwaomba tuendelee kushirikiana na tuendelee kusambaza habari zetu ambazo zitatolewa kila muda, na habari hii pia ipate kusambaa kwa jamii nzima. Hafla yetu pia tunataraji tuwe na washiriki wengine, ukiachia mbali Yassine Chehab ambaye yeye ndiye mgeni mwalikwa, special guest. Tunataraji pia kuwa na mwimbaji kutoka nchini Somalia, Najma Ali, ambaye pia naye tunataraji kuwa naye kwenye event yetu, lakini pia waimbaji kutokea hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia kutokea Kenya na sehemu zinginezo tunataraji tutakuwa nao, na kwenye kila event kutakuwa na wale kings ambao watakuwa na hizi wataziongoza hizi hafla. Kwa hiyo tunataraji inshallah kuwa na jambo hili kubwa, na ndio maana tumewaita hapa ili tupate kuwaeleza na kuwahabarisha jambo letu hili. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru sana kwa muda wenu, lakini pia tuko na wenzetu, washirika wenzetu, ndugu zetu ambao wamekuwa wakitusupport kwenye hali na mali, lakini pia kwenye jambo letu hili ni wahamasishaji wetu rasmi, lakini pia ni mabalozi wetu wa hafla hii ya Baitul Halal.
Hii ni Mtoro TV.